Karibu tena mtazamaji. Mchakato wa kubuni tume mpya ya IEBC umeshika kasi huku jopo la uteuzi wa mwenyekiti na makamishna likianza kuwahoji wanaomezea mate kiti cha mwenyekiti. Aliyekuwa msajili katika idara ya mahakama Anne Amadi, aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya utekelezaji wa katiba Charles Nyachae walikuwa ni miongoni mwa waliohojiwa mapema hii leo. Mwanahabari Grace Ng'ang'a na taarifa zaidi.
Ilikuwa ni fursa ya wanaomezea mate wadhifa wa mwenyekiti wa IEBC kuhojiwa na jopo la uteuzi, huku baadhi wakabiliwa na wakati mgumu kutokana na matukio ya awali. Aliyekuwa msajili wa idara ya mahakama Anne Amadi alikuwa na wakati mgumu kuelezea jopo kuhusiana na sakata ya ulaghai wa dhahabu ya shilingi milioni 100, akijitenga nayo akisema mahakama iliyomwondolea lawama.
It is alleged that you and other persons who are at the center of the gold scandal defrauded a British citizen of more than $100 million paid to the purchase of 1,500 kilograms of gold.
There was actually no reason for me to be in that case and named as the first respondent because the firm that is involved, I resigned from it in 2014. It was an attempt to shake me, an attempt to mudsling my reputation because I've upheld my integrity. I do not have skills in gold trade.
Amadi alielezea kamati hiyo inayoongozwa na Nelson Makanda kuwa yupo tayari kukabiliana na changamoto zinazoambatana na kuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi IEBC.
Is even going to have even more immense pressure. And the country is looking, as you correctly say, can we get it right this time?
I'm a very courageous person. I don't look it, but I am. And I believe that if I am able to demonstrate that what has been done is the right thing, it shouldn't matter where the pressure comes from.
Naye aliyekuwa jaji katika mahakama ya Afrika Mashariki na aliyehudumu pia kama mwenyekiti wa tume ya utekelezaji wa katiba nchini NCIC Charles Nyachae akikabiliwa na maswali kuhusu tuhuma za ubadhirifu wa fedha alipokuwa mwenyekiti wa tume hiyo. Wengine waliohojiwa ni wakili Abdulkadir Lorot
I'm very strict about my integrity.
na Edward Katama. Jumanne itakuwa zamu ya Erastus Ethekon, Francis Kasinge, Jacob Muvengei na Joy Mdivo kuhojiwa. Grace Ng'ang'a, KTN.